Maana yake moja, nilijenga hoja. Robertinho amekuja kwenye nchi hii.
Si mmoja
Moja, nimejenga hoja. Robertinho amekuja kwenye nchi hii, amekuta Simba haina mataji miaka miwili. Robertinho akaipeleka Simba kuchukua taji kwa maana ya ngao ya jamii. Baada ya miaka miwili Simba kukosa nini? Ngao. Nikaweka hoja nyingine kwamba Robertinho amekuja ameweka rekodi kwenye misimu mitatu iliyopita Simba Sports haijawahi kushinda mechi tatu mfululizo. Robertinho amekwenda Simba Sports kwenye NBC imeshinda mechi tatu mfululizo. Nikaweka hoja nyingine, Robertinho amekuja amepeleka Simba group stage. Nikasenga swali ambalo nitegemea kwa uwezo wake, nilijua hawezi kujibu. Nilijua hawezi kujibu. Nikasema hivi, mwana Yanga gani anaweza akasimama mbele ya maiki akasema kwenye CV za mpira Robertinho amefeli? Mpe maiki ajibu.
Ndio maana nikamjibu hivi, miongoni mwa makocha ambao wamefeli katika miaka karibuni, hususan katika CAF Champions League ni Robertinho. Sijui umenielewa? Unanielewa Bato? Miongoni mwa kocha ambao wamefeli katika Simba ni Robertinho. Jibu ni hivi, makocha wote waliopita kuipeleka robo finali Simba hakuna alopata sare au mwende away. Nimemjibu in general. Sasa sijajua nataka nimjibu vipi. Nimjibu mafanikio kwamba Robertinho kachukua NBC, kachukua ngao, kachukua Azam Confederation. Kaka, Simba ilipata bonus ya kupata ngao ya jamii kwa Yanga, na hii bonus aliyoipata ndio itakayogharimu, kwa sababu Jenis Ruki aliwapa ile kombe. Tunawaambia tena, tunakuja katika ligi, tupo kule katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutakuja hapa tutaambizana vizuri. Si unanielewa Bato? Namwambia Kisugu, mpira uhitaji porojo. Mpira unataka utengeneze mindset yako vizuri. Tumefanya usajili, wewe umeona. Leo hii Simba wachezaji waliosajiliwa hakuna mchezaji anacheza dakika 90. Nimestaajabu jana kumuona Ngoma amemaliza dakika 90. Kwanza nampongeza kwa hilo. Ngoma jana kucheza dakika 90 ligi ya mabingwa barani Afrika. Huko nyuma hajawahi kufanya hivyo, hususan kwenye Simba. Nimwambie tena Kisugu, nimuombe. Hizi kelele wanazopiga mashabiki wa Simba sio wenda wazimu.
Tunafaidi nje nayo kae.
Wanaopiga kelele za watu wa Simba wote wana akili timamu. Huyu anatumwa. Huyu anajitafutia kula kupitia hizi kelele. Sasa nimwambie hivi, kilio chake kimefika.
Kisugu, kilio chako kimefika, unatumwa kupitia Hais unavyoitetea Simba hata kama inafanya vibaya, anakwambia Dosi Mwananchi.
Anatumwa. Hey.
Unapozungumzia Simba ni washiriki katika klabu bingwa ligi ya makundi kwa mara sita mfululizo.
Sio mara sita.
Simba anashiriki group stage mara sita mfululizo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mara nne Champion League, mara mbili ya shirikisho. Maana yake kwamba hiki ambacho tulichokifanya jana ndio mazoea. Alafu nimwambie Dosa, jana watu walikuwa hawatafuti pointi, jana watu walikuwa hawatafuti magoli, walichokuwa wanatafuta ni kuqualify. Na timu kubwa inapokwenda kwenye hatua fulani inakwenda kwa mkakati kuona tunatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Watu walikuwa wanategemea kushuhudia Simba inakwenda group stage, sio? Simba sasa hivi ameenda nini? Group stage. Simba amefeli.
Amefaulu.
Simba amefeli. Dosa ameng'ang'ania, amesema hatumo. Hawa dhamira yao na nia yao tunaijua.
Wanataka nini?
Haikuanza kwa Dosa, imeanza kutengenezwa umoja kwenye nchi. Wakasema tushirikiane katika mechi za kimataifa hawa.
Ha? Kati ya nani na nani?
Wakaunda umoja Singida Big Star, wakaunda umoja Azam Federation na Azam Football Club, wakaunda umoja na Dar es Salaam Young Africans. Hawa wanalao.
Ili kuifelisha Simba ama nini?
Simba tukakataa katika umoja wa kinafiki. Kwa sababu moja ya kukataa, tunajua jeshi la mtu mmoja tuna uwezo wa kusimama na kuweza kujipambania sisi wenyewe. Miaka mitano tumefuzu katika haya mashindano, hatukuwa na mmoja wa timu. Hawa ndio walikuwa wanabeba mabegi ya wenyeji katika wageni nchi. Ushahidi upo. Hawa kinachoumiza, kwa nini vita hii tunapiga Simba anaendelea kusonga kwenye mechi za kimataifa? Sasa tuseme, tuwaambie, karibuni sana kwenye mashindano makubwa. Karibuni katika maisha ya wakubwa. Leo Dar es Salaam Young Africans tayari wanaongea katika vyombo vya habari, wanaona wamepata mafanikio makubwa kuingia group stage, hali ya kuwa Simba miaka 6 anakwenda kucheza robo finali ya hayo mashindano. Leo Leo ndio wanajua.
Mato. Nimkumbushe ndugu yangu. Ngoja basi.
Amalize ujue kama anamaliza mwenyewe kwa kweli. Amwache wote amalize ingie yeye ndo la jambo.
Nimkumbushe ndugu yangu Kisugu. Kaa kaa. Sasa kuja na data. Mimi nataka kuombe data.
Kwa hiyo waita hapa kwa niaba hiyo.
Bado ndugu yangu.
Anataka ongea peke yao wao kwa sababu wanapenda.
Na nimkumbushe tena Kisugu.
Sasa ngoja alipozuia mic.
Simba haijafuzu group stage ya CAF Champions League mara sita.
Huyo mbona anazuia mic kama treni ya Kigoma.
Simba miaka miwili nyuma imecheza CAF Confederation group stage. Kama anachanganya haya mambo mawili kwa kitu kimoja, na sisi pia last season tumecheza group stage Afrika. Je, kwamba sisi tukatae kwamba tujaandika historia mwaka huu tumeandika mwaka jana? Nimwambie kuna tofauti kati ya CAF Confederation na CAF Champions League. Simba imecheza group stage mara tano, maybe mara tano, sio mara sita kama anavyodai huyu. Mara moja alicheza group stage ya CAF Confederation, wakatolewa kule South Africa na Orlando, tena kwa ulozi. Sijui umenielewa, kwa uchawi, tunaita neno wazi, kwa uchawi. Mara nani msimu huu ndo amecheza tena group stage na mwaka jana ya CAF Champions League. Kwa hiyo anaposema kwamba amecheza mara sita mfululizo, nimwambie ndugu yangu Kisugu akasome tena historia. Na kama ndio hivyo basi sisi pia tushacheza tena mpaka finali Afrika. Sijui umenielewa vizuri. Sisi tumecheza CAF Confederation final katika miaka 50, hawa hawajafika huko. Kanuni zimetubeba kama walivyobeba hawa wenda wazimu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nimwambie Kisugu, sisi kweli tumekaa muda mrefu bila kucheza CAF Confederation, lakini safari hii tunakwenda kufundisha mpira. Tunakwenda kufundisha mpira Afrika. Na swala la umoja, kuhusu swala la umoja kwamba watu washirikiane kama anavyodai sisi watu tunafanya fitina, swala ile alisema rais wa nchi. Kama rais wa nchi alikuwa ni mnafiki, mpe maiki aseme Rais Samia alikuwa ni mnafiki. Sio umeelewa? Maana huyu ndo alosema tushirikiane kwenye umoja huu. Na sisi ndio kupitia kwa Miguel Gamondi. Nakupa hii. Nakupa hii. Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya Yanga, klabu bingwa mtetezi wa NBC, ndio aliamua kumpa kitabu yule kocha wa Singida, akafanikiwa kushinda mchezo wa kwanza. Baada ya Singida kufurugana, Gamondi akagoma kuwapa kitabu. Sijui umeelewa? Na hawa mabwege walikataa kitabu cha Gamondi, na ndio maana wakapata sare sare mechi mbili, lakini tusofa tunapongeza kwa kuvuka group stage. Lakini tunawaambia hivi, haya mashindano kupitia hizi kelele zao watabaki hapa hapa.
Utabakia hapa hapa.
Sio da jibu.
Imenifurahisha sana na inanipelekea kuona namna ambavyo kuna maneno zamani alikuwa anasemwa na watu, leo ndio anakwenda kukamilika.
Hapo hapo jibu.
Yale maneno yaliyosemwa katika Dar es Salaam Afrika uelewa wawili, leo yananifikirisha sana kwamba mtu aliyesema alikuwa yuko sawa sawa. Dosa anasema maneno haya akamtaja mtu ambaye mimi sitaki kwenda huko, lakini nimpe ushahidi kwamba Ally Kamwe ndio alioendesha huu mdahalo akiwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe, akiwepo msemaji wa Azam Football Club Zakazaka hapa Moyo Zakazaka,
Sio Ally Kamwe. Sio Ally Kamwe. Anaongea uongo.
akiwepo na msemaji wa Singida.
Muongo
Toa mic.
Bwana Kisugu. Kisugu hapa.
Mjanja wa maneno. Yaani mjanja wa maneno. Kwanza. Mbona nyinyi mnakaa kimya?
Ile ya